Penzi kitovu cha uzembe, kisa cha Ngoswe na Sensa. Alisikika mito mingi akisema, nadhani sasa mgeni amekwisha kumaliza kula, hebu nenda kaondoe vyombo. Mama Mazoea akajibu akisema, basi fanya haraka. Mazoea anatoka anaenda kwa Ngoswe pale alipo. Ilisikika hodi, Mazoea akigonga akasema, hodi hodi. Ngoswe aliyekuwa ndani akajibu akasema, karibu sana. Mazoea akaingia ndani akasema, asante, nimekuja kuchukua vyombo, nimeagizwa na mama. Ngoswe akashtuka akasema, vyombo? Kama ni vyombo kaa basi, mbona umesimama kama vile hakuna viti? Mazoea akamjibu akamwambia, baba ameniambia nifanye haraka. Ngoswe, haya ngoja ninawe basi. Ngoswe ananawa kwa taratibu huku jicho lake likiwa usoni mwa Mazoea ambaye anatazama kando. Ngoswe akamuuliza Mazoea, mzima wewe? Mazoea akajifanya kama hajasikia ila akaitika be. Ngoswe akamuuliza, uko salama? Mazoea akajibu, niko salama tu. Ngoswe, sasa ndiyo umekataa kukaa? Mazoea ajidai hakusikia. Si umekwisha maliza au bado kidogo? Mazoea akasema, basi nitakuja kuchukua baadaye. Mazoea akataka kutoka. Ngoswe akamshika mkono akamwambia, basi nenda navyo hivi hapa. Mazoea anarudi kuinama na kuchukua vyombo. Ngoswe kwa sauti ndogo, hivyo unaitwa nani? Mie? Mazoea alisikika akijibu. Ngoswe, ndiyo wewe hapo Kisula. Mazoea anatabasamu huku akiondoka. Akamwambia, naitwa Mazoea. Stori hii tamu tulishaambiwa kwamba ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Jiandae kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Je, wewe? Ulikuwa na mimi Lady Breeze, endelea kusubscribe katika channel yetu Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.